Allah si mchezo. Huyu ni kiumbe wake mmoja tu Jibril. Sasa fizikali mtume alimuona mara mbili. Siku ya kwanza ile, siku ya pili alimuona kule kwenye Sidratil Muntaha. Alimuona kule. Sasa amekuja mara 24,000, alikuwa analeta maneno mazito. Hayo maneno mtume Jibril mwenyewe hawezi kubeba. Maneno yenyewe ni Qur'ani. Suratul Fatiha ilivyokuja asema nazalat ma'aha 80,000 malak, ilishuka na malaika 80,000 Sheikh. Suratu An'am ilishuka na malaika 70,000. Suratu Yunus yote nzima nzima na malaika 30,000. Ayatu Kursi na malaika 30, 30,000. Kuna aya ndogo ya tauhidi inasema wasal man arsalna min qablika min rusulina. Hii aya ya hatari na ina siri. Ina siri, na pengine kabla sijaondoka Singida nitaisema. Aya hii wakati yuko pale Isra, yuko pale Palestina, wakaitwa mitume wote walopigwa mawe wakauawa, wakawekwa mbele yake Mtume Muhammad. Mtume alikuwa anasafiri, sasa si mzee. Kwa hiyo walikuja kumsindikiza, kumpokea kisha kumuaga. Na alipoondoka tu akaenda kumsubiri bwana wao juu. Sasa alipofika pale kaona kina Nuhu amebondeka na nini, ndo kuliwaza, akamwambia wasal man arsalna min qablika min rusulina, hebu waulize hawa mitume hawa walifanya nini, kilitokea nini, na kuna ambaye ametangaza kinyume cha Allah. Aya hii kwa uzito wake ilishuka na malaika 20,000, na aya hii ni katika aya 6 ndani ya Qur'ani, hazikushuka ardhini wala mbinguni aya hizi. Ya kwanza hiyo ina siri. Ya pili amana rasuli mpaka chini. Ya pili na ya tatu, 5, 6, 7 kule kwenye Safati ukifungua kuanzia pale nenda katizame, wama minna illa lahu maqamu ma'lum. Aya hizi alifika sehemu, kwa sababu Qur'ani ule uzito wake wameshindwa malaika mmoja kuleta, yeye mwenyewe mtume jinsi alivyokuwa na moyo zaidi ya chuma, akishushiwa japo aya moja asema dhanantu nafsi tuqbadhu min thiqli alqur'ani, na hisi roho yangu inatoka namna ninavyotingishwa kwa uzito wa Qur'ani. Hatari, hatari kweli kweli. Sasa zile nguvu zake walipofika pale kwenye mkunazi, Jibril ambia we nenda, nenda we Muhammad. Ambia mbona unaniacha? Anasema taqaddam ya Muhammad, in taqaddamta irtaqaita wa in taqaddamtu ihtaraqtu. We nimekuambia ni bora una nguvu kuliko mimi, sehemu hii ukienda we unakwenda. Mimi Jibril na ubabe wote nikienda hapa nakufa, wallahi nakufa. Ndo Ahmad Shauki asema hatta balagta samaan la yutalu laha ala janahin wala yukhta au wala yus'a ala qadamin. Wewe Muhammad ulipita sehemu ubawa wa Jibril ulifeli na alitaka kupoteza maisha pale. Uliza yeye alipitaje? Faman Muhammad, mnamjua mtume nyie? Ndio maana miujiza alofanya katika hii dunia zaidi ya 1000, wallahi hakuna mtume alishawahi kumpigwa hata kwa bahati mbaya. Jua hili wewe unaona jua mchezo, hii dunia inaingia mara 5. Taghrubu fi ainin hamia, linazama kwenye chemchemi ya matope. Sehemu inaozama dunia nzima alienda mtu mmoja tu, mtoto wa mzee Malakani ambaye ni ndugu na Khadhiri, Dhulqarnain. Huyu Dhulqarnain peke yake ndo alienda sehemu hiyo, hakuna yote alienda katika dunia. Na sehemu hiyo ukipita hakuna mchana, na kuna mawe ukiyakanyaga unauliza hivi nini? Unaambiwa atakayeokota atajuta kuzaliwa, na atakayeacha kuokota atajuta kuzaliwa. Na sehemu hiyo unaingia mara moja urudi tena, kwa sababu binadamu kupita hapo lazima afe. Lakini Dhulqarnain na Khadhiri walipita wakiutafuta ainun hai, mto wa uhai, maji ambayo ukinywa utaishi muda mrefu sana. Habari ndefu sana hizo. Sasa jua akalikuta linazama huko, dunia inaingia mara 5. Sasa ilijua na ukubwa wake. Mtume kalala tu kwenye mapaja ya Sayyidina Ali, wahyi ukawa unashuka mpaka magharibi ikampita, Sayyidina Ali hajasali. Mtume anaamka via vipi? Umeswali? Ushaswali we? Ambia la muswali, sijasali ya Rasulullah. Wahyi ulikuwa unashuka, nilikuwa na uheshimu. Mtume alitoa kauli moja tu, ya Rabbi, huyu amepitwa na muda wa kuswali, kuniheshimu mimi na wewe.
Naomba urudishe jua asali. Kwa mara ya kwanza jua likarudi, majira yakarudi, saa zote zilipotea. Hakuna alofanya zaidi ya hili, zaidi ya Mtume. Mwezi, katika mwezi wa kesho Shaabani, Shaabani ndio litokea tukio hili. Wale watu wa Maka, mwezi ushuke, sijui upasuke, sio fatara ndogo hiyo. Alimuuliza tu Jibril, hili linawezekana eti mwezi uje? Akaambia miaka 2000 kabla ya kuumbwa Adam, alfa yama, Mungu aliusukutisha mwezi, anakuja Muhammad na kuandaa, akija uwe chini ya amri yake. Kwa hiyo uite mwezi, mwezi ulishuka haraka. Hili amefanya peke yake Mtume Muhammad, hakuna kinachomshinda. Abu Katada mnamjua nyie, ndani ya vita vya Uhud, Sheikh kapigwa jambia, jicho limevunjika chini, imebakia uzi. Watu waambia kata tu uzi tupa, ambia wailakum, acheni mchezo, msilikate jicho, acha kwanza nimuoneshe Mtume. Mtume akalichukua tu lile jicho akalipaka hivi, hamna jeraha, hamna maumivu. Anaanza kupiga kelele, Abu Katada analia, ehe, unalia nini bwana? Anasema natamani na hili nalo lipigwe jambia lipate ajali, alishika lirudishe, kwa sababu hili la huku linaona vikali hatari kuliko hili la zamani. Unaona Mtume mchezo, unamwona Nabii Musa mwamba, unamwona Nabii Musa mwamba Nabii Musa kweli mwamba, kwa sababu alivyozaliwa tu, waltaqatahu alu firaun liyakuna lahum aduwan wa hazan. Lile sanduku lake wakati linazunguka tu, mtoto wa Firauni, Firauni alikuwa na mtoto binti Amadonda, alivyolishika tukapona. Sheikh, kila anayeshika mgonjwa anapona. Na alivyotimuliwa Nabii Musa kwenda Madian, alivyofika pale alipokelewa na mzee Shuaib, baadhi wasema ni mja mwema, kakaribishwa ugeni, akaambia wewe tena nitakuoza kesho. Anachukua anaenda kuchunga mbuzi, watoto wa Shuaibu anaenda kuchunga. Nabii Musa asema jamani, nyie ndugu zangu, hebu nitupeni hivyo vimbuzi nikachunge. Sasa Nabii Shuaibu zamani, yani mzee wetu Adamu alivyotolewa peponi, alishuka na baadhi ya vitu. Kwanza alishuka kwa upepo mpaka India, alishuka na bakora ya Nabii Musa. Alivyokuja tu ikanyang'anywa na Sayyidina Jibril, akaenda kumpa Sayyidina Shuaibu, akamwambia yupo mtume wa Allah, akija utampa hii bakora. Sasa ili isipotee, akachonga magongo mengi. Nabii Musa anaenda kuchunga, akamwambia baba, chukua hapo ndani kuna bakora kachungie. Alipofika kuangalia magongo mengi, kaona lile bwana la Jibril, kashika. Anatoka mzee Shuaibu, baba sio hiyo, hiyo acha, hiyo acha. Hem, kaangalia jengine hapo. Alipofika kaangalia angalia, kaja na lile lile. Bwana, hili ndio zuri. Ziko nyingine, hili liache. Mara ya tatu aje ataja shauri, mzee acha tu nikatumie hili. Huyo akaondoka zake. Nabii Shuaibu asema sijaambiwa kama ni huyu ndo nimpe au ndo yeye. Na kweli alivyofika Musa kulala tu chini, lile gongo likamwekea mti wa kivuli. Anaamka haoni gongo lake. Jamani, ile gongo mbona hapa hapakuwa na mti? Kushika tu ule mti limekuwa lile gongo lake. Vile vimbuzi vilikuwa vitatu, alivyovichunga na lile gongo vikawa vinazaa kama paka, kila mbuzi anazaa watoto 7. Muda mchache pamejaa pale. Sasa Nabii Musa, wa idh istasqa Musa liqaumihi faqulna idrib bi'asaka alhajar fanfajarat minhu. Hilo ndio unaona kubwa. Watu wataka maji, kaenda na gongo lake kapiga tu jiwe, zimetoka chemchem 12. Mpaka leo lile chemchem lipo Masri. Unaona muujiza huu? Si uje kwa Mtume Muhammad huko sulhu Hudaibia, kama sio Hudaibia ni Khaibari huko. Anas na Jabir wanasimulia, utishna, tulishikwa na kiu, tunakuja kwa Mtume mbele, hakuna nini, ambia utishna kiu, ambia lete vimaji kidogo, virobolita kati ya vidole vyake yakashuka maji, sio kwenye jiwe, kwenye vidole vya Mtume. Wallahi Sayyidina Anas anasema wallahi lau kunna miata alf, tungekuwa watu laki, yale maji tungekunywa, yani yametoka kwa vidole tu. Ambia kwani mlikuwa ngapi? Ambia tulikuwa watu 1500. Jabir anasema nikaa na yanywa mpaka napaliwa, kwa sababu tumeambiwa mabruku mina sawa, yana baraka kutoka mbinguni.